3 3 65. Mzee Karume aliwakusanya. 3 3 65. Mzee Karume aliwakusanya. 3 3 77 ikaasisiwa na Baba Jumbe, ukakamavu na ushupavu, ushirikiano na majeshi. Kuwapa mafunzo vijana hao ni letu jukumu Tanzania Zanzibar. Kuwapa mafunzo vijana hao ni letu jukumu Tanzania Zanzibar. Kilimo, uvuvi, mifugo pamoja na kazi za amali. Kilimo, uvuvi, mifugo pamoja na kazi za amali. Uzalendo wa taifa lao na elimu ya uraia, utamaduni.
Kama ilivyo desturi ambayo ulijiwekea wewe mwenyewe ukasema kila mwezi tuwe tuna muda wa kutembelea. Mheshimiwa, leo umetimiza ile kauli yako, na ndo muungwana. Muungwana mara nyingi huendana na vitendo anavyovisema na viamini. Mheshimiwa, karibu kwenye eneo la soko letu. Naamini umeingia tu hapa kwenye basement hii, tungekuomba kabla ya maelezo yote, basi kwa idhini yako ikikupendeza tukutembeze basi kwanza ukague eneo hili, ukague ujenzi huu wa kisasa, ujenzi unaoendelea kwa kasi kubwa ambao tunaamini inshallah Mwenyezi Mungu akipenda mambo si muda mrefu yale mema yajayo yatakuwa yanafurahisha.
Michezo tunajituma kulinda nchi. Hatuwasahau kwa michango yenu mlioko hai na marehemu. Hatuwasahau kwa michango yenu mlioko hai na marehemu. Mmejenga mahusiano awamu baada ya awamu. Mmejenga mahusiano awamu baada ya awamu. Sasa chombo ni cha mfano, maendeleo ni sababu zenu. Moja kati ya mafanikio, viongozi wengi kupitia
Kwa jina naitwa Mbavu Said Mbavu, ni resident engineer mkuu wa soko la Mwanakwerekwe. Karibu Mheshimiwa Rais wa soko, kwamba lina challenge zake kiutendaji na vitu vingine, lakini kutokana na uwepo wetu sisi consultants kama ZBA na wakandarasi shupavu ambao ni JKU, leo tunaona mradi wetu unaenda kumalizia. Hapa tulipo ni third floor, ni floor ambayo kwamba inaandaliwa kwa ajili ya kushika roof, roof ambayo kwamba itakuwa na nguzo chache kwa ajili ya kutake zile steel roof. Kama tunavyoona, hii ni ambayo kwamba hakuna nguzo yoyote ambayo kwamba ipo. Nguzo zilizopo ni zile za nje tu kwa ajili ya kutake zile truss ambazo kwamba zitakuja kama ni finishing ya roof yetu. Karibu tena. Karibu tena Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais katika mradi wetu wa soko la Mwanakwerekwe. Tukianzia na soko letu, na nina imani ni soko ambalo kwamba unalielewa kwa sababu ni mtu ambaye kwamba unatembelea kila baada ya mwezi kama ilivyo kawaida yako na matashi yako, mpaka ukafikia siku ukasema ipo siku utatembelea muda wa usiku katika mradi hii.
Nikianza kwa maelezo mafupi, mradi huu una consider floor 4, ambayo floor ya kwanza ni basement, ikifuatiwa na ground floor ambayo ni hii tuliopo, first floor pamoja na second floor pamoja na roof. Kwa sasa mradi wetu umefikia takriban 80% kwa upande wa structure. Nikizungumzia nguzo, foundation, beam, slab pamoja na roof truss. Overall progress ya mradi wetu ni 60% kwa sababu mradi huu haujumuishi only structure part, unajumuisha pia na finishing pamoja na decoration. Kiupande wa finishing, tayari mkandarasi ameanza kufanya plastering basement kule kama tulivyoona, block work pamoja na skimming preparation kwa ajili ya rangi. Kulikuwa na challenge kidogo ambazo kwamba zilitupata huko chini, kwa sababu mwanzo kulikuwa kuna vizimba pamoja na vitu vingine, lakini kutokana na requirement ambazo kama tumezihisi zitatukidhi wananchi pamoja na jamii kiujumla, tumeona uhitaji wa parking kwenye site hii ni muhimu, hivyo tumebadilisha kidogo matumizi ya kule kwenye basement. Kwa hiyo tutakuwa na parking ambayo kwamba inatarajiwa kuchukua gari kama 150, 149 mpaka 150 at once au kwa muda mmoja. Pia tukaweka magodown. Magodown haya yatakuwa ni kama magodown 18, 8 yakiwa ni magodown madogo madogo na 10 yatakuwa magodown makubwa. Pia hatukusahau sehemu ya mnada ambayo kwamba itakuwepo kwa upande wa kule. Kwenye hii ground floor, hii itakuwa ndio sehemu halisi ya wafanya biashara wenyewe, ambapo kwamba tutakuwa na vizimba pamoja na maduka. Vizimba hivyo ilikuwa iwe tayari leo hii uvikute vishaanza kufanywa kazi, lakini kutokana na challenge ya material ambayo kama tuliyahitaji, mkandarasi alikuja nayo, lakini tukayacheki kwa pamoja, uimara wake haukuturidhisha. Kwa hiyo ameenda ku apply new orders. Tunategemea pengine ndani ya wiki hii material hayo yataingia. Si hilo tu, kuna material mengine hollow blocks, kwa sababu ya nature ya jengo letu tunatarajia tusiweke heavy materials, tunahitaji light material kwa ajili ya maduka. Tayari block hizo leo zimefika, kesho tutaenda kuziangalia zitakidhi mahitaji yetu, kazi ya maduka itaanza. Vivyo hivyo kwa first floor kazi itakuwa ni hiyo hiyo, lakini bado kuna mirundas kwa sababu site yetu haijafikia siku ambayo kwamba mirunda zinahitajika kutolewa. Tunasubiria siku ikifikia tutatoa, tutaendelea na vizimba pamoja na maduka pia kwa second floor. Kwenye part ya second floor tumefanya pati moja katika pati 7 kama tulivyoona juu kule. Ni pati ambayo kwamba haitakuwa na vitu vingi, hakutokuwa na bibu nyingi wala hakutokuwa na nguzo nyingi. Nguzo nyingi katikati itakuwa hazipo, tutakuwa na only nguzo za nje ambazo kwamba zitasaidia kubeba roof truss. Ingawa roof yetu kidogo ni complicated kwa sababu ni kubwa, lakini design ishafanyika na ipo, na hisi kama contractor atafanya mwenyewe, atasabu whatever, lakini ni kazi ya muda mfupi tunavyotegemea. Huu ndio ujumla wa kazi yetu kwa sasa. Karibu tena mheshimiwa.
Mimi kama mkandarasi kazi yangu kubwa uione jinsi ninavyoifanya. Kama alivyomaliza kuzungumza mtu wetu ambaye tusimamia ZBA, kazi ni Mheshimiwa Makamu wa Pili, kama unavyoona tunaendelea ile thimu yetu ambayo thimu yenu ambayo mmetuongoza wakuu wetu kwa tufanye kazi hii usiku na mchana na kwa umakini. Ametaja hapa kwa material, mkandarasi kaleta material hakuridhika nayo. Mheshimiwa, mimi kama mkandarasi kazi yangu ni ujenzi. Sasa material nazi time nyingine nachukua kwa wananchi. Ni kweli yamekuja matofali leo asubuhi, nimefika hapa pamoja na ZBA tumeangalia matofali. Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, tumeyakataa. Ungekuta vizimba vinaendelea. Kwa hiyo nataka niwahakikishie Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais kuwa hapa yanajengwa material yenye ubora. Mkandarasi huyu ambaye unamuona kama JKU, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, hatutaki ubabaishaji Kwenye ujenzi huu. Kwa hiyo mimi nikuahidi Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, tumeahidi mpaka Disemba kazi hii tuikabidhi serikali, lakini kama hatuikabidhi, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, nyinyi ndio mtakuwa watetezi wetu kwa sababu ambazo kwa nini hatuikabidhi, maana yake itakuwa ndogo ndogo sana zitakuwa zimebaki. Lakini tunategemea Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais kufika kipindi hicho finishing itakuwa kama hatujamaliza, lakini tunamalizia.
Kutujalia uhai na uzima, na leo kwa namna kipekee tukaweza kufika tena kwenye eneo la soko letu la Mwanakwerekwe kwa ajili ya kuangalia maendeleo ya ujenzi wa soko hili. Mheshimiwa Waziri na ndugu wananchi, nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kuendelea kumshukuru na kumpongeza sana Rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa maono yake makubwa na kuona ipo haja ya maeneo haya na maeneo mengine ndani ya visiwa vyetu vya Unguja na Pemba kujenga masoko ya kisasa ambayo yatakuwa na huduma zote ndani yake. Mheshimiwa Waziri, maono haya ya Mheshimiwa Rais yanaelekeza mapenzi makubwa kwa wananchi wake, na hasa katika ngazi hii ya wafanyabiashara wadogo wadogo. Lazima wafanye biashara zao katika mazingira mazuri ili waweze kujitafutia riziki za halali katika utaratibu ambao unakubalika kibiashara. Mheshimiwa Waziri, kazi hii ambayo tumekuja kupita tena leo kwa ajili ya ukaguzi, kama ambavyo tumekubaliana kila mwezi tutakuwa tunapita kwenye eneo hili. Leo nimekuja na nimekuta mambo mengine mapya. Kwa kweli nikiri kwamba kazi ambayo inaendelea kufanywa hapa ni kazi nzuri, na nampongeza sana mkandarasi, lakini msimamizi wetu kwa maana consultant wetu, lakini kiujumla wake kazi hii yote inafanya chini ya uongozi wa wizara yetu ya tawala za mikoa, chini ya uongozi wako Mheshimiwa Waziri, wewe pamoja na timu yako ya wataalamu ikiongozwa na katibu mkuu wetu na naibu katibu mkuu, lakini kwa usimamizi wa karibu sana na Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mjini na mkuu wa wilaya ya Magharibi pamoja na mkurugenzi. Kwa kweli nakupeni hongera sana kwa usimamizi huu. Kama mtakumbuka vizuri, wakati tumeanza mradi huu kwa awamu, kabla ya awamu hii, kwa maana ya wale wakandarasi wa mwanzo, tulikuwa tunayataka haya, na ndio maana tulipokuja tukasema kwa hali ambayo inaendelea haturidhiki na spidi ambayo wanakwenda nayo. Lakini naendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupa mwongozo na kuamua maamuzi magumu lakini yenye busara na tija yake. Sote leo tunafurahi. Mheshimiwa Waziri, leo hata mtu anaweza kukagua mpaka saa 10, kila ukipanda eneo moja unataka uende na eneo jingine, kwa sababu ya kuvutia ya kazi ambayo inafanywa. Huu ni ushauri na maamuzi mazuri ya rais wetu mpendwa, na naomba tumpongeze sana Dr. Hussein Mwinyi kwa maoni haya. Kazi hii tumeona, tumetembea sote kuanzia chini hadi juu, tumeona kazi inaendelea vizuri, vijana wanaendelea kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo naamini kwa namna ambavyo juhudi zinaendelea na utayari wa mkandarasi na utayari wa uelekezi, lakini na utayari wa wizara yetu, basi niombe jambo hili lichukuliwe hatua za haraka, na mimi nitafurahi nitakapokuja at least tu tumetoka 70, maana yake tumekuja 60 mpaka at least tumefika 80 plus. Hiyo itatupa moyo na kuona kwamba tunaweza kulifungua soko hili wakati wa sherehe za Mapinduzi. Lakini jambo la pili, tumeona maeneo mbalimbali ambayo ni huduma ambazo watazipata wafanyabiashara wa soko hili la Mwanakwerekwe na wananchi wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla ambao watapata fursa ya kulitembelea soko hili. Sasa ukiangalia ukubwa wa soko hili ni kubwa sana, lakini pia lina level tofauti za juu. Niwaombe sana wafanyabiashara, wale ambao wafanyabiashara walikuwa kwenye soko hili, lakini na wale wengine ambao hawakuwa kwenye soko hili, waanze kujiandaa kisaikolojia.
Kuja kufanya kazi, kufanya biashara zao ndani ya soko hili zuri na la kisasa. Na kwa wakati huo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hatutaruhusu mfanyabiashara kufanya biashara kiholela, kwa sababu hatutakuwa na sababu. Tumesema tujenge soko hili, wafanyabiashara waje wakae hapa. Tukifika wakati huo, manake maeneo ya kukaa ya kufanya kazi yatakuwa yapo, na hatutaruhusu serikali mfanyabiashara yote kufanya biashara kwenye pembeni kwa barabara ama pahala ambapo sio rasmi. Lakini mwisho niendelee kutoa shukrani zangu za dhati kwa usimamizi, lakini na kwa ushiriki mzuri wa vijana wetu mbalimbali, lakini na kwa uongozi ambao unalisimamia soko hili ukiongozwa na Kanali Daima, mkuu wa kikosi cha JKU, pamoja na mshauri elekezi ZBA. Tuendelee kushikamana, lakini tuhakikishe kama ambavyo leo tumekataa material ambayo haina kiwango, tusimamie hilo, tuende kwenye utaratibu, tuhakikishe soko hili linakamilika kwa kiwango na hadhi ambayo Mheshimiwa Rais wetu ameikusudia. Naelewa wako watu walidhani hatutafika hapa, lakini leo tuko 60% kwa ujumla, lakini tuko 80% kwenye baadhi ya maeneo. Naamini iko siku, kama kawaida yangu mimi huwa naamini kile ambacho nakiamini, iko siku tutasimama hapa tutasema leo soko hili limekamilika kwa 100%. Na Mheshimiwa kipenzi chetu Dr. Hussein Mwinyi, kwa ukubwa wa masoko haya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa Dr. Hussein Mwinyi ndio atakuja kufungua biidhnillah, Mungu akitupa uhai na uzima.
Mtazamaji, tukiwa tupo katika maeneo ya soko la Mwanakwerekwe ambapo Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah akifika katika eneo la Mwanakwerekwe na kukagua sambamba na kuangalia ni kwa kiasi gani mradi huu unaendelea katika maeneo haya. Na tukumbuke kwamba mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi Afande Kanali Makame Abdallah Daima kupitia Jeshi la Kujenga Uchumi, wao ndio wenye dhamana ama jukumu la kuhakikisha kwamba wanajenga soko hili, wanajenga kwa ubora unaotakikana, lakini na kwa wakati uliopangwa. Mtazamaji, tuone kwamba ni kwa kiasi gani Jeshi la Kujenga Uchumi linatekeleza miradi yake hii mikubwa hasa ya kimkakati ambayo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ametoa maelekezo yake juu ya ujenzi wa miradi hii hasa ya masoko. Na tuone kwamba sasa hivi serikali yetu imewajengea imani kubwa vikosi hivi vya idara maalum za SMZ kupitia miradi mbalimbali na kupewa jukumu ambalo wanafanya katika miradi mbalimbali. Kwa hapa Mwanakwerekwe, Jeshi la Kujenga Uchumi, tukumbuke kwamba wao ndio dhamana wa ujenzi huu ama wao ndio wakandarasi katika ujenzi huu wa soko la Mwanakwerekwe. Mtazamaji, tuone kwamba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi hakukosea na anawajengea wananchi mazingira imara ya kuweza kufanya kazi hasa kupitia masoko haya, na ni mpango maalum wa kuwafanya wajasiriamali wa Zanzibar kuhakikisha kwamba wanapata maeneo mazuri, maeneo bora ya kufanya kazi katika visiwa hivi vya Unguja na Pemba. Endelea kutufuatilia, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike page yetu.